Naam, katika taarifa zaidi mtazamaji, naarifiwa kwamba mwaniaji wa urais kupitia tiketi ya chama cha Agano ambaye ni David Waihiga Mwaure naye pia alikita kambi katika baadhi ya mitaa hapa jijini Nairobi akiendeleza kampeni zake. Waihiga ambaye aliongoza msururu wa mikutano katika maeneo kama vile ya mitaa ya Eastleigh, Mathare, mitaa kama vile ya Githurai na Kangemi, alishikilia kuwa atamrithi Rais Uhuru Kenyatta, akiwataka wapiga kura kumuunga mkono kwenye kivumbi siku ya Jumanne wiki ijayo. Mwanahabari Grace Ng'ang'a aliambatana na msafara wake na sasa anatuletea taarifa hiyo.
Tofauti na wapinzani wake walikongamana na wafuasi katika viwanja mbalimbali jijini Nairobi. Mambo yalikuwa tofauti kwa mpeperushaji bendera ya chama cha Agano kwenye kinyang'anyiro cha urais cha Jumanne ijayo, David Waihiga Mwaure. Msafara wake ulibisha hodi katika mitaa mbalimbali ya mabanda ikiwemo Eastleigh, Mathare, Githurai na Kangemi alikonadi sera kwa wakazi. Kampeni zikiingia kipindi cha lala salama. Mwanzo msafara huu ulitia nanga Eastleigh, ambapo Mwaure alishiriki staftahi ya uji, maziwa na mkate na familia za mitaani na wakazi wanaopata mapato duni.
Sisi tukunywe ukauji pamoja kachai, alafu tumwambie Mungu asanti, kwa sababu hata wewe unaweza kuwa rais. Wako wapi? Si wako Nyayo? Na hawa ndio wanasema atajali maslahi ya Mkenya. Kweli hawa wanaweza? Si hawa wanaweza? Tena si wameenda huko na helikopta? Wameenda huko na helikopta. Pesa yenyu vijana, pesa yenyu ili muende kwa mashule, mfuzwe kazi ya skills. Hiyo ni haki yenu.
Akijipigia debe kuwa mwaniaji wa urais pekee mwenye suluhisho wa changamoto zinazokumba wakazi wa Nairobi na Wakenya kwa jumla, Mwaure aliwarai wapiga kura kutoruhusu waniaji wenye maadili ya kutilia shaka uongozini.
Sisi tumesema ya kwamba tutafuatilia pesa za kuendelesha Kenya ambazo zimeibiwa zirudi. Na sisi tunataka kuahidi ya kwamba tutawajali nyinyi Wakenya ambao wakati mwingine mnalala nje. Hiyo ni jambo mzuri. Wale wako, kuna vijana hapa wangependa kwenda shule, mtaenda shule kwa serikali yetu. Hiyo ni jambo mzuri.
Aidha, Mwaure alijipigia kifua akisema hana shaka kuwa atamrithi Rais Uhuru Kenyatta. Alitoa wito wa wapiga kura wote kudumisha amani kabla, wakati na baada ya uchaguzi wa wiki ijayo unaosubiriwa kwa hamu na gamu.
Hata sisi ikiwa tumeshinda pia mtutangaze.
Our plea is for peace. Wamama, msiwachilie watoto wenyu waende wakalete dhulumu nje. Let people go and vote outside there. Let them get back home. Let us allow IEBC to do its work.
Wito huu unajiri zikiwa zimesalia siku mbili kabla ya Wakenya kuamua debeni ni nani atakayewaongoza kwa kipindi cha miaka 5 ijayo. Grace Ng'ang'a, KTN News, Nairobi.
Kwingine kwa mtazamaji, mgombea